Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kwa kunipa nafasi nichangie hotuba hii ya Waziri Mkuu mchana huu wa leo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze tofauti kidogo na mwaka jana wakati nachangia hotuba hii. Mwaka jana nilisema halmashauri ya wilaya ya Liwale ina miaka 41, haikuwa na jengo hata moja lenye hadhi ya kuitwa wilaya. Lakini leo nasimama hapa, kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru Mheshimiwa Rais sana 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 Samia Suluhu Hassan kuwa rais msikivu. Lakini vile vile namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa kweli hotuba yangu aliitendea haki mwaka jana. Leo nasimama hapa tayari tumeshapokea fedha zaidi ya bilioni 1, tunajenga jengo la halmashauri. Tunapokea milioni 500, tunajenga jengo la mkuu wa wilaya. Tunapokea milioni 450, tumeanza ujenzi wa mahakama ya wilaya. Jambo hili ni jambo la kushukuru sana. Tangu tumepata uhuru hatujawahi kupata miradi mingi kwenye halmashauri ya wilaya ya Liwale kama tulivyopata mwaka huu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nasema asante sana. Lakini vile vile naomba nijielekeze kwenye mchango wangu kwenye kuboresha baadhi ya mambo machache yaliyojiri kwenye hotuba hii mzuri ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi ninazungumzia upande, anza nizungumzie upande wa ajira. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kudhamiria kuonyesha nia ya kuajiri watumishi wengi zaidi kwenye wizara yetu ya afya pamoja na elimu. Hapa mchango wangu ni kwamba mimi naomba serikali izingatie ajira hizi kulingana na jiografia za mahali halmashauri hizi zilipo. Mimi kule kwangu watu wanakuja kuchukua namba, cheki namba tu. Watumishi wengi wanaoajiriwa kuja Liwale wanakuja kwa ajili ya kuchukua cheki namba tu. Mwaka juzi nilipata watumishi 81 kwenye kada ya afya. Lakini kila tukikaa kamati ya mipango na fedha, watumishi 10, 20 wanahama. Kila mwezi 10, 15 wanahama. Kila mwezi 10, 15 wanahama. Mpaka leo nimerudi kule kule kwenye uhaba wa watumishi. Lakini wakati huu linajiri, wako vijana wako kule Liwale wanajitolea kwenye mashule yetu na kwenye vituo vyetu vya afya. Mwongozo ulisema kwamba wanapoomba ajira basi waende kwa mkurugenzi waambatanishe na CV, yani mkurugenzi aandike kuonyesha kwamba hawa vijana wamejitolea kwa muda gani ili waweze kupewa vipaumbele. Lakini jambo hili halijawahi kufanyika. Ninao vijana pale wana miaka 5, wengine miaka 6, wanajitolea, wanataka kufundisha, wanafundisha ile shule kule, lakini walimu wanaokuja kutoka nje wanakuja kuchukua cheki namba na wanaondoka. Naomba kwenye swala la ajira la vijana, naomba ajira hizi, jambo hili lingezingatiwa. Lakini vile vile kwenye hiyo hiyo ajira wapo watu waliomaliza mafunzo, yani kwenye vyuo vya elimu, labda vyuo vya afya mwaka 2019 au 18 au 16. Wengine wanaajiriwa 19, 18, waliomaliza 16, 15 bado hawajapata ajira. Jambo hili nalo liangaliwe ili muone namna gani. Kwanza wengine watakosa umri wa kuajiriwa. Maana kama umemaliza chuo mwaka 2014, leo hii 2022 tayari wanaoomba kuajiriwa utakuta umri umempita. Kwa hiyo kwenye tunapokwenda kuajiri, jambo hili mimi ningeomba lizingatiwe sana. Nikitoka huko nirejee kwenye wanyamapori. Swala la wanyamapori hasa kwa sisi kwenye halmashauri ambazo tunaishi karibu na hifadhi, swala la wanyamapori imekuwa ni kero kubwa sana, hasa kwa upande wa madhara wanayopata wakulima, mazao yao kuliwa na wanyamapori. Ipo sera inasema wanapata fidia. Fidia wanapata kwanza fidia zenyewe zilikuwa ni kidogo, alafu zinakuja kwa kuchelewa. Ombi langu kwenye upande huu wa wanyamapori, serikali ione sasa namna kuweka askari wale wanyamapori kwenye hizi kata ambazo zinakaa karibu na hifadhi, kwa sababu waweza kupata ulinzi. Kata zenyewe ziko mbali, unaweza kukuta kata labda iko kwenye kilomita 70 au kilomita 100 kutoka halmashauri ya wilaya. Sasa mpaka kutoa taarifa mpaka anapokuja askari tayari kwenye vijiji vile watu wameshapata madhara ya kutosha. Kwa hiyo ombi langu hapa, serikali ione namna ikiwezekana tuanze kuajiri mapolisi kata, yani wale maaskari wa wanyamapori wale wa kata kama ilivyo kwa mapolisi kata, ili tuweze kusaidiana kukabiliana na tatizo hili la wanyamapori kwenye hizi kata ambazo zinakaa kwenye mipaka.
Lakini vile vile naomba nijielekeze kwenye lishe. Pamezungumzwa kwenye lishe. Mimi naomba nitoe ushauri kwa sababu mimi mwenyewe ni mtaalamu wa mambo ya usindikaji wa nafaka. Tanzania tuna tatizo kubwa sana kwenye usindikaji wa nafaka. Sisi kitaalamu nafaka inasindikwa, tuna extract unga kwa asilimia 85. Lakini kwa utaratibu wa Kitanzania, ili uweze kukoboa, watu wanakoboa mahindi mpaka asilimia 60. Kwa zaidi ya asilimia 40 ya nafaka tunapoteza. Na hii ni kutokana na sera haijawekwa vizuri. Sio hapo TBS, sio TBS, TFDA wale ambao sasa hivi wamebadilisha, sijui inaitwa nini, sijajua vizuri. Sera zao hazieleweki, hawatoi muongozo kwamba mtu ili upate unga kutoka kwenye nafaka inakobolewa kwa asilimia ngapi, ile unga uwe na ubora. Sasa hivi mnalisha pamba tu, mnalisha watu pamba tu. Kwa sababu kama mahindi au nafaka yote ile umeikoboa kwa asilimia 60, unabakiza nini? Tunashindana hata na panya. Panya kwenye mahindi anakula kiini kile tu, anaacha ile ganda lote analiacha. Sisi ndio tunanemeka nalo hilo. Kwa sisi nimefikiri ipo haja ya kubadilisha sera yetu ya ulaji. Lazima TFDA itoe mwongozo kwamba kila aina fulani ya chakula ili ukipata kwenye uhalisia wake kinatakiwa kiwe process kwa namna gani, ili tuweze kupata watu. Kwa mfano kama mtu, nitoe mfano mkoa wa Njombe, mkoa wa Iringa, mkoa wa Ruvuma, ni wakulima wazuri sana wa mahindi, lakini ndio mikoa inaongoza kwa utapiamlo. Ukiuliza watu wanapata utapiamlo, wanapata utapiamlo wakati wanakula asubuhi, mchana na jioni. Tena wanakuta vitumbo vimepanda kwa ajili ya sembe, lakini wamekula pamba, hawajala chakula kinachotakiwa. Kwa hiyo lazima twende na wakati huo tuweze kuona namna gani tunaweza tukafika hapo. Jambo jingine, kulikuwa na miradi ilianzishwa kwenye nchi hii. Kila halmashauri ilitakiwa ilete miradi ya kimkakati. Miradi ile ilikuwa lengo lake ni kuongeza mapato kwenye halmashauri zetu. Baada ya mapato mengi ya halmashauri kuletwa serikali kuu, wakasema sasa halmashauri nendeni mkatengeneze mkakati wa kubuni miradi. Watu watakabuni miradi, kuna watu wabuni masoko, wanabuni mastendi. Sisi kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Liwale tulibuni stendi, tukaletewa fedha, lakini fedha zile kutokana na sheria zetu za manunuzi zile ambazo zinachelewesha, fedha zikaondoka. Mpaka leo mradi ule umekufa. Sasa ina maana ile sera ya kuitaka halmashauri ije na mradi ya mikakati imekufa. Maana tangu fedha zile zimeondoka, huu ni mwaka wa 3, hazitagharimii kurudi. Lakini vile vile tulikuwa na mradi mwingine, mradi wa soko, hatuelewi uko wapi. Sasa mimi naiomba sana serikali, kama kweli tunataka kwenda kuendeleza halmashauri zetu, kukuza vipato kwenye halmashauri zetu, basi hii miradi ya kimkakati ichukuliwe kipaumbele. Kama miradi iliyochukuliwa fedha zake, basi fedha hizo zirudi, na kama hii miradi mingine mipya ianze, ili kweli halmashauri zetu ziweze kupata mapato ambayo yanaweza kuhudumia jamii zetu mbalimbali. Jambo jingine, naomba nijielekeze kwenye upande,
Jambo lingine, muda wako umekwisha.
muda umeisha. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja. Asante sana.
Mwongozo wa Naibu Spika, mwongozo wa kiti.
Mwongozo.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa kunipa nafasi. Naomba mwongozo wako wa kiti chako kwa kanuni ya 76, naomba nisisome. Wakati mjadala unaendelea, Mheshimiwa Gambo alivyokuwa anachangia, alipewa taarifa na Mheshimiwa Asia Halamga. Lakini wakati anajibu taarifa ile, kuna maneno ameyazungumza ambayo si ya kibunge. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Asia Halamga ni mbunge kijana ambaye tunaamini kwamba taifa hili linamtarajia ajifunze, na Mheshimiwa Gambo ni mzoefu na aliwahi kushika wadhifa mkubwa tu serikalini, lakini bunge lako haliruhusu maneno ya kejeli, dharau kwa mbunge, lakini kwa mtu mwingine yoyote. Sasa naomba mwongozo wa kiti chako. Je, jambo hili linaruhusiwa? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Shangazi ambaye ndio chief whip wa chama, nakushukuru kwa mwongozo wako.
na kanuni vile vile zinanipa fursa kutoa kwenda kutafakari na kupitia Hansard kuona maneno aliyoomba Mheshimiwa Siha na majibu yaliyotolewa, maana hukunisaidia ni maneno yepi ambayo ameyasema. Kwa hiyo baada ya hapo tutaporudi tutatoa mwongozo na kuweka mambo sawa kama vile ulivyoomba.